Wapenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Ni take off ya UVCCM Green Cup, of course ndio ina happen kutoka kipande cha CCM Kambarage. Though michezo kibao imechezwa, waziri alikuwepo hapa, alikuwepo mbunge pia, alikuwepo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini fresh. Usisahau pia kulikuwa na wasanii wa Bongo Flava nini, kulikuwepo na Jinako, lakini kulikuwepo na mtu mzima Moni Central Zone. Sasa hivi sasa nakuletea wasanii kutoka ndani kabisa mkoani Shaitani, wanafanya poa sana. Jamaa wanatokea Soldier Gang, nazungumzia la Rama Kanumba pamoja na mtu mzima Dika Boy, you already know. So nakwenda kupiga nao story kuhusiana na show nzima, namna ambavyo ilikuwa. Unajua mambo yamekuwa mengi sana, vitu vimekuwa vingi, lakini show yao ilikuwaje bwana? Wazee ni aje?
Yeah, sana sana inakuwaje boy?
Shwari bro.
Sana sana bro.
Eh bwana Dika vipi?
Kama kawa mzangu vipi?
Bomba.
Dua
Niekeni katikati wanangu. Nyinyi si soja, niekeni mimi katikati.
Soldier Gang, Soldier Gang upo ndani ya Soldier
Masonko
Bana, kwanza kabisa tuanzie kwenye Soldier Gang. Soldier Gang ilikuja ikapotea toka imeachia project yake moja. Nani analijibu hili swali la Soldier Gang?
Gang. Bwana, hilo ni swali ambalo tunakuwa tunakutana nalo mara kwa mara kwa watu mbalimbali. Afu watu wengi wanauliza sana. Yaani inaonekana kama walipenda kapo yetu. Afu sisi ukiacha kuzungumzia kwamba ni Soldier Gang, sisi ni ndugu.
Oh.
Sawa, sisi tunawakilisha Ramar Kanumba, Dika Boy, Soldier Gang. Yaani family. Yaani mama yangu akitoka anakuja mama yake na Dika. Kwa hiyo sisi ni ndugu.
Ah, kumbe ni ndugu kabisa.
Kwa hiyo Soldier Gang ipo, haijafa na bado kuna ngoma kali zipo kapuni. Sawa. Ila suni kwanza tumeachia ngoma moja inaitwa Mawenge, sawa. Suni tunadondosha ngoma nyingine inaitwa Polepole, sawa. Sasa hivi ipo inatengenezwa mixing na Mr. Shedi, ngoma itakuwa mtandaoni juu hivi karibuni, inaitwa Polepole. Soldier Gang. Kwa sasa hivi acha watu wabebike na Mawenge. Hiyo ni kwa sababu ya wale wasichana wanao cheat cheat sana. Si unajua Soldier Gang tunaumizwa sana, ila hivyo yani tunaamua kuwapa vitu kama vile ili viishi.
Nakubali.
Si unajua? Kwa Dika mengine ataongea Dika hapo.
Nani alikuja na idea ya Soldier Gang?
Idea ya Soldier Gang tumekuja nao wote. Na nakumbuka siku moja tulikuwa kuna show moja hivi, nadhani ilikuwa show ya Harmonize ile ilifanyika Kambarage hapa hapa. Siku tumefanya kitu kikubwa hapo, tukatoka, kuna jamaa mmoja tulikutana naye kama shabiki tu, sisi hatukumjua wala nini, akasema, "Oh, nyie wanangu nyie ni masoja nyie, mna kitu kabisa." Oh, lile neno masoja lilikaa kichwani kinoma.
Ha?
Kwa hiyo kesho na ndugu yangu tukaanza kujiita masoja. Masoja kweli, mwisho wa siku jina likapita.
Kuna mpango wowote labda wa kuifanya ikawa kama record label?
Unaona?
Yani hiyo Soldier Gang ni mfano wa kama Mabantu. Yani Mabantu wanavyotoa kitu kale, wale ni mtu wa ndugu yake.
Kwa ni kundi ama record label?
Sisi yani hiyo ni record label. Yani hiyo ndio imeanza hivyo, na tunaweza tukawafua vijana wote wanaohitaji kuwa nasi. Tunaweza tukawa nao pamoja, tukawashika mkono. Wakihitaji tunakuwa tunaenda mazoezi, watafanya mazoezi ya kucheza na biti, kucheza na vocal, kila kitu. Yani sisi tunatoa vitu vizuri, na sisi tunataka vibe. Tunataka watu wa bang, wa enjoy, sawa? Watu waumizwe na mapenzi, walie, wengine wafurahi na mapenzi. Hatutaki watu wajutie. Kwa hiyo Soldier Gang ina mambo makubwa. Sawa? Tuko na wewe lakini hatutaki kuongea sana, yani vitu vinakuja vingi.
Soldier Gang.
Soldier Gang everybody forever. Soldier Gang forever.
Nahamia kwako Dika Boy.
Ya wagwan.
Congratulations, hongera sana bro, kwa sababu nimeona kupitia video yako mpya ya Mawenge huko signed under VOA. Ilikuwa rahisi kiasi gani kupatana na mtu mzima LINEX mpaka akakusign?
Kwangu mimi sio kazi rahisi kukutana na mtu kama LINEX, ni kazi ngumu sana.
Na tunajua ni msanii mkubwa.
Maanake la sababu mara ya kwanza brother nakutana naye, yani sijakutana naye live, nimekutana naye kwenye mtandao, yani mara ya kwanza mimi anaanza kunitafuta. So kuna kazi yangu niliachia, nikawa nimewatagi sana wasanii wengi pale. Akaja LINEX pale akatia comment yake, adogo una kitu hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku mimi nikamDM mimi mwenyewe kwenye account yake ya Insta. Nikamwambia bro, akanijibu uzuri, nashukuru Mungu. Nikamwambia brother, naweza kusaidia namba yako, tukabadilishana namba. Yule ni mtu ana roho tofauti sana. Alivyonipa namba yake, mwisho wa siku tukaanza kubonga, tumebonga, tumebonga, akaniambia bwana dogo, nataka niamini kama wewe mkali, nakupa mtihani, andika ngoma tano kali afu nitumie. Kuna ngoma fulani inaitwa Bolibo nakumbuka. Nikamtumia hiyo ngoma. Nilivyomtumia ile ngoma akaniambia dogo, umefanya kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Unaona? Nikamwambia bro, hiyo kazi nimeifanya hapa hapa mkoa, kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Sheri ndio producer, ndio ameifanyia na nili mazingira. Akaniambia basi haina noma. Sema nini, nakupa mtihani, andika ngoma zingine afu nitumie nione inakuwaje. Kwa hiyo nikakaa kwenye mtihani wa kuandika ngoma kali, nikamtumia raundi ya kwanza ngoma akukubali, akasema ah, sio kweli, lakini nikamwachia nikamtumia project zingine ambayo kama ilikopo Jelo, kuna ngoma inaitwa Saula nimefanya na Chata, kuna Jelo, unaona. Kwa hiyo aka appreciate akasema kwamba dogo una kitu.
Kwa tunaweza kufanya kitu. Kwa ndo kama hivyo. Sasa hivi tushakula mkataba, sema mimi nilipata matatizo kipindi cha nyuma hapa.
Pole sana mzee.
Asante. Nilipata.
Uliondokewa na bi mkubwa tunajua.
So unajua nilipata matatizo ila nikaamua nirudi mkoa kwanza. Sasa hivi kazi zilikuwa zishaanza kutoka. Ila tumepanga kuanzia mwezi wa 12 kazi official zitaanza kutoka.
Bana, tutoke kidogo kwenye record label turudi kwenye project mpya ya Wenge. Mawenge I mean. Mawenge ni mziki ambao unazungumzia nini? Nani ameufanya na ilikuwaje? Idea ulitoa wapi?
Mawenge nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilimpigia producer Shedi nikamwambia bwana Shedi nakuja hapo ofisini kwako studio. Akaniambia haina noma Dika njoo. Nimedondoka pale nikamkuta Shedi, kuna beat akawa amenisikilizisha. Nikamwambia hii Shedi beat tunaweza kufanyia kitu. Akasema kama unaweza kutembea tembea, akatoka akawa ameenda kula. Nikabaki mimi pale nacholea. Kucholea akaja pale nikamwimbia aka vibe, akanamwona kitu kikubwa sana. Nikaingiza verse ya kwanza na
Digital. Najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu.